Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU hii leo imetangaza kudahili wanafunzi zaidi ya 100,000 ili kujiunga na elimu ya juu kupitia madirisha matatu ya udahili, huku ikiongeza muda zaidi kwa wanafunzi kuwasilisha maombi ya kujiunga na muhula mwingine wa masomo kwa mwaka 2022-2023 hadi kufikia Oktoba 7 mwaka huu. Mkurugenzi wa uratibu, udahili na menejimenti ya data wa tume hiyo, Dr. Kokuberwa Katunzi, amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa ripoti ya kuongezwa muda wa udahili wa shahada ya kwanza kwenye taasisi za elimu ya juu ambazo bado zina nafasi.
Uthibitisho wa udahili utafanyika kupitia mifumo ya vyuo ambavyo vimedahiliwa na sio vinginevyo. Pamoja na kukamilisha awamu tatu zote za udahili, tunawataarifu umma wa Tanzania na waombaji watarajiwa kwamba tumeongeza muda wa dirisha la udahili kuanzia leo tarehe 3 Oktoba mpaka siku ya tarehe 7 Oktoba. Na tunapenda kusisitiza kwamba hili litakuwa dirisha la mwisho, hakutakuwa na nyongeza ya dirisha lingine la udahili. Hivyo basi tunawaasa wale wote ambao kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kudahiliwa katika madirisha ya awali watumie kipindi hiki kutuma maombi yao katika vyuo ambavyo wanavipenda. Lakini vile vile tunaviambia vyuo au taasisi za elimu ya juu ambazo zina nafasi katika baadhi ya programu kutangaza programu ambazo bado zina nafasi peke yake ili kuruhusu waombaji kutuma maombi kwenye hizo programu zenye nafasi. Pia tunataka kuambia kwamba utaratibu wa kutuma maombi ni ule ule kama ulivyokuwa kwenye awamu tatu za mwanzo, na kwamba kuanzia tarehe ya leo hadi tarehe 7 madirisha yatakuwa wazi kwa ajili ya kutuma maombi, lakini ikifika tarehe 12 Oktoba vyuo vitakamilisha kuleta majina ya waombaji waliochaguliwa katika awamu ya 4, na tarehe 15 Oktoba vyuo vitaruhusiwa kutangaza majina ya waombaji waliochaguliwa katika hii awamu ya 4. Sasa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 24 Oktoba itakuwa bado tunaruhusu wale wanafunzi ambao wameshindwa kujithibitisha kuendelea kujithibitisha. Lakini tunapenda kutumia wakati huu pia kuwakumbusha waombaji wote kwamba masuala yote yanahusiana na changamoto za udahili yaripotiwe kwenye vyuo husika. Kule watapata msaada zaidi, lakini iwapo watahitaji taarifa za jumla kuhusiana na masuala ya udahili, basi wanaweza wakawasiliana na Tume ya Vyuo Vikuu. Sasa naomba nitoe tahadhari kwa waombaji wote kwamba maombi yanatumwa kupitia mifumo ya vyuo na wasidanganyike kutumia watu wanaojiita labda wanajiita madalali, sijui madalali. Hakuna mtu kati katika zoezi zima la udahili. Kwa hiyo watumie utaratibu tulioelekeza kutuma maombi na watumie utaratibu tulioelekeza katika kujithibitisha.